Habari ya leo mpenzi mtazamaji wetu wa Hatua Therapies. Mimi naitwa Justus. Well, kitu ambacho ninatamani kuongea na wewe, it's obvious kwamba huwa ninazungumza na watu wale ambao ninawapenda, ninawathamini na kuwajali kwamba they should focus to it ili maisha yaweze kwenda. It's a namna ya kumretain na kumaintain wale watu that we are not ready to lose, yani watu ambao hatupo tayari kuwapoteza na au tunatamani kudumu nao kwa kipindi kirefu au kwa nyakati za mwendelezo, sio tu kwa kipindi kifupi alafu tunawapoteza. Yes, we have those important people in our lives. Sasa vitu vikubwa vitatu ambavyo you can do. Cha kwanza ni hakikisha kwamba unafahamu matatizo yake au unafahamu shida zake zaidi, lakini pia kwenye hilo hilo hakikisha yeye anafahamu matatizo yako au shida zako kwa uchache, ama ikiwezekana asizijue, kwa sababu the person akisha kujua kwa matatizo yako au kwa shida zako, it's obvious kwamba zile shida zako au matatizo yako zinaweza zikawa zinamtengenezea uncomfortability. Kwa hiyo wakati mwingine analazimika kukukwepa au analazimika kukusubirisha hata pale unapomhitaji kwa ukaribu. But ukijua tatizo lake au ukiwa unajua matatizo yake, it's easy to walk through au to walk in kwenye eneo alipo. You know kwamba hapa na press hii button, alafu nikisha press atacheza kulingana na tone ambayo nahitaji. Kwa hiyo hakikisha unafahamu matatizo na shida zao in details kuliko wao wanavyofahamu matatizo yako. That's number one. Well, number two, hakikisha ukaribu na urafiki wenu au na mahusiano yenu hayahusishi kukopeshana pesa, and if possible hayahusishi kuombana pesa. Kama kuna uhitaji wa kusaidiwa, let the person afanye kwa utashi wake, ama na wewe ufanye kwa utashi wako, isihusishwe kuomba. Kwa hiyo this goes in turn kwamba kila mmoja anatakiwa asimwombe au kumkopesha mwenzie pesa, lakini mnatakiwa kuwezeshana, kusaidiana na wakati mwingine kubustiana pale mambo ambapo yanakuwa yamekwama. Lakini hakikisha kwamba mkishaanza kutengeneza mazingira, niazimishe kitu fulani, niazimishe kiasi fulani nitakurudishia, ama una elfu ngapi hapo ya haraka inisaidie jambo, nimekwama hapa sehemu alafu naomba uniwezeshe. Ikitokea ukamkimbilia asikupe na unajua nayo, hii itakuondolea utulivu, itaanza kukufanya uquestion kama anakuthamini ama thamani unayompa ni the same na yeye anayokupa wewe. Lakini ikitokea mmekopeshana alafu mambo yakaturn around ukajikuta hamwezi kurudishiana, hauwezi kutekeleza kile ulichoahidi kwa wakati, hii nayo ina tend to ruin the relationship, ina tend kuvuruga, huwa mara nyingi inavuruga mahusiano na uhusiano uliokuwepo. Hii ni ya pili. Sasa ya tatu, hii ni kwa wale ambao ni wa jinsi tofauti. Kama wewe ni wa kike na yeye ni wa kiume, au wewe ni wa kiume na yeye ni wa kike, all you need to make sure is mahusiano yenu au ukaribu wenu hauhusishi kuvuana nguo, hauhusishi ngono, hauhusishi zinaa, ama hauhusishi ile sexual intercourse. Kwa nini? Kwa sababu sexual, it's a sexual oriented, no, sexual engagement, it's a highest level of either trust, kama sio trust, it's a urge, yani ni msukumo wa hisia wa hali ya juu, na kitu chochote kinachoongozwa na hisia mara nyingi akili inakaa pembeni. Kwa hiyo the moment akili ikianza kurudi, kuna kuwepo na regression, kujuta, lakini kunaanza kuwepo kukadiriana na kulinganishana, kwa sababu chochote kinachokadiriwa lazima kilinganishwe na kingine. Lakini baada ya kukadiriana na kulinganishana, ni kinachokuja ni kwamba tunaanza kuonana kwamba huyu naye, au kwa nini ilikuwa hivi. Kwa hiyo hizi hisia waga zinapelekea watu kuanza ku back off, kurudi nyuma, na wanaporudi nyuma Tunaanza kulalamika. Ukianza kulalamika, ina maana unatengenezea mazingira mtu kujitetea, na mtu akianza kujitetea, ina maana kuna mazingira ya kutafuta ushindi, nani mshindi, nani kashindwa. Inaanza kutengeneza watu wa separate taratibu, na mwisho wa siku ile relationship yenu inakuwa ruined. And ndugu zangu, niwaambie kwamba mara nyingi sex au ngono inahusisha kuvuana nguo. Yeyote aliyevuliwa nguo, ina maana uungwana umeondoka. Sasa uungwana ukiondoka, matokeo yake kunaanza kuwepo na feeling ya aibu, kuna feeling ya guilty, hatia, kuna feeling ya kujiona kwamba ninadharauliwa. All these when they come up, ni ngumu sana to maintain that person, au kuna wakati ataanza kujihesabia haki kwako au wewe utajihesabia haki kwake, ili hali wewe sio, na urafiki ama ukaribu wenu utakuwa umetiwa doa na taratibu mtaanza kupoteana. Mimi naitwa Justus and take that it will help you. Ukiwa na la kuongeza, karibu, na mimi nikiwa nalo sitaacha kuja kukupa zaidi.